Lakini leo nataka kuelezea, nataka nikupe ufahamu kidogo. Unajua kuna kuzimu na kuna jehanamu. Jehanamu hata sasa hakuna mtu, isipokuwa ni eneo ambalo linaandaliwa watakaohukumiwa kutoka katika kiti cha enzi, ndio watakaotupwa katika jehanamu ya moto, Biblia inasema. Sasa hivi wanadamu wote wanaokufa nje ya Kristo wanaenda kuzimu, na ndio maana Waswahili wanaita mizimu, yaani ni wale waliotoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kuzimu ni mfano wa jehanamu. Jehanamu kuna moto wa milele. Kuzimu pia kuna moto wa milele vile vile. Ni kwa nini mwanadamu asingeweza kwenda jehanamu bila kupokea hukumu ya Mungu? Lakini mtu anayepokufa, mimi kwa mfano hapa nikafa nikiwa ni mtu mwenye haki, nitaenda paradiso, sio mbinguni. Naomba hapo nieleweke. Sijui tunaelewana? Jehanamu ni eneo la mapumziko linalofanana na jehanamu. Ndio kunaitwa kuzimu. Ni eneo ambalo ni mfano wa kile kitakachokuja kutokea, au eneo la mapumziko au eneo la mangojeo. Lakini kwa sababu naenda kuzimu ambako kuna moto, na kuzimu kuna moto pia. Lakini nataka nieleweke, kuna kuzimu ya walio hai, kuna kuzimu ya waliokufa. Kuzimu ya walio hai hakuna moto. Sisi tunaelewana? Ndio maana kuna malango ya kuzimu. Ukisikia malango ya kuzimu haimaanishi yale malango yale ya watu waliokufa ambako kuna moto, sio hayo. Malango ya kuzimu aliyokuwa anayazungumza Yesu ni ile hali ya kushuka aliko shetani, alafu mwanadamu akawasiliana na shetani na akapanda duniani. Si tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.